Kwa juzi tulikuwa Morogoro na mwaka jana tulifanya ziara ya magereza zote, tukakuta kule vijana, tukawaahidi tutawapelekea sports, jezi, magodoro.
Kwa hiyo mhm. Mm. Mm.
Ndio juzi tumepita pale, kama uliona kwenye vyombo vya habari, kwenda kuwakabidhi vijana wale wapate michezo.
Mm. Mm.
Godoro jela.
Magodoro ya
Jela gani mmepeleka godoro?
godoro ndio tutazungumza, nataka mjue godoro jela unatakiwa una kila kitu,
Mm.
Afrika.
kasoro kutembea tu.
Mm.
Kwa hapa Afrika Tanzania.
Ndio.
Mtetezi wa haki za binadamu huyo unazungumza naye.
Kwani
Maana umeuliza godoro jela.
Hata mke wako nitakuwa aje jela. Hata mke wako nitakuwa aje jela.
Mm.
Hapa Tanzania
Ndio hivyo inatakiwa. Sasa tukishindwa labda tuseme sisi tumeshindwa, lakini jela unatakiwa wewe ukose tu kutembea kwenda kuonana na watu mtaani.
mnabidi muongeze
Kama ulizoea kwenda baa fulani utakosa, ulizoea wapi?
Mm. Sogea hivi.
utamaduni wa Onesimo mpya mnataka
Onesmus.
Lakini mambo mengine yote hata kukaa kwenye TV hivi kumsikiliza Zembwela ni haki yake.
kuanzisha.
Mm.
TV watakuwekeeni.
Maana unajua watu huwa wanafikiri kwamba wanaokwenda jela wanapaswa kupoteza haki zao zote zile
No, no, no. Ni moja tu unapoteza. Ni moja ya movement.
za msingi na ambazo za
Kwa sababu
Unajua Onesimo huyu ndo kama anamwambia ndio mtetezi wa haki.
kawaida.
Lakini kwa umri wake nafikiri tutakuwa tunalingana ama kupishana kidogo tu.
Mm. Sasa unapozungumzaga mambo ya kunyonga, mambo sijui ya kuwaasili watu na nini, leo inabidi uyaweke kidogo, uyatie pause.
Mimi ndio. Siwezi kutia pozi kwa sababu yeye jela kwenyewe kaenda hajakuta godoro ndo kalipeleka mwaka huu. Nitie pozi vipi?
Haki, anasimamia haki.
Nitakwenda. Yeah, sasa yeye anasimamia haki, mimi pia nasimamia ninachokiamini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutaenda taratibu ili tuweze kuelewana.
Mtaelewana tu.
Tuone kuna mahali tunakutana ama ndio itakuwa segera.
Mm. Mm. Sawa, karibu sana Onesmo. Tuambie nini ambacho kinafanyika sasa.
Asante.
Mm.
Ya, kama nilivyojitambulisha, mimi pia ni wakili wa Mahakama Kuu za Tanzania, ni mtetezi wa haki za binadamu, lakini pia ni mkurugenzi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, ambayo tuna ofisi zetu Zanzibar ndogo na tuna kanda kama 11 nchi nzima, wanachama karibu 300 ambao wanatetea haki za binadamu katika maeneo yote ya haki za binadamu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hivi karibuni tumefanya ziara kwenye magereza yetu mbalimbali Zanzibar na huku, na tunashukuru kwamba tumekuta mabadiliko, kuna improvement, kuna vitu ambavyo tumekuwa tukipigia kelele tumeviona vinabadilika hapa na pale, manake huduma mbalimbali kule magereza, mtu anapokuwa amefungwa, wanapokuwa kizuizini, Zanzibar wanaita ni vyuo vya mafunzo, kwa sababu tunaamini ule mtu anatakiwa akarekebishwe tabia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho ni chuo cha kurekebisha mtu tabia.
Mm.
Kwa hiyo tumekuta kuna maboresho mengi, tumekuta manake zile huduma za msingi unapokuwa ndani kizuizini, kuna huduma za msingi hazikwami, yani manake chakula, malazi, afya, mambo mengine, kazi unatakiwa uendelee kufanya.
Mm.
Kama ulikuwa wewe ni mtangazaji, unaweza kuwa unatangazia wenzako kule ndani. Kama ulikuwa mtu seremala, utaendelea kufanya kazi ya ufundi seremala. Kama ni mwigizaji, kama unaimba, unatakiwa uendelee kuimba.
Mwigizaji, utaendelea kuigiza. Mm.
Yani shughuli zako zote zingine hazitakiwi kukwama, hata kama huko kule ndani na vitu kama hivyo. Mambo mengine nchi zingine wamekwenda mpaka hata kutembelewa na familia, kama una mke na mume, kuna section zimeandaliwa maalum kwa ajili ya kupokea mke wako, mume wako.
Mm. Mm. Mm.
Tunakuwa tuko kwenye faragha.
Faragha imeandaliwa.
Mm.
Nchi Ulaya.
Hata kwa Morocco tu walikuwa wameanzisha hiyo utaratibu tu hapo kwamba Zembwela wewe unaweza ukawa uko ndani, hatuombei, lakini mke wako naye anataka, na wewe mwenyewe unataka kukutana na mke wako.
Haki ya faragha. Mm.
Sasa unapasha saa ngapi? Kuna ikiwa mazingira ya kuweza kupasha, unaona eh?
Mm. Onesmo bwana yetu unapasha sana.
Kwa hiyo sasa ni haki, kwa sababu tumekuta kesi zingine huku mtu amekaa miaka 10 ndani, mke kaolewa, halafu mtu anatoka anaanza kutengeneza kesi nyingine ya kupambana na kukomboa mke wake.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa sisi tunasema mazingira kama hayo unajua kweli yanahitaji masuala ya kiuchumi, kwa sababu namna tunavyoendesha mifumo yetu ya magereza au mifumo yetu ya utoaji inategemea pia na kiuchumi, mfukoni tukoje.
Mm.